Tuko na keki.
Mama, mambo vipi?
Mambo safi.
Tuambie kuhusiana na keki, unapatikana wapi, unatengeneza kwa shilingi ngapi, au makubaliano jinsi utakavyoweza kuzungumza.
Kwa wenyeji wananitambua, kwa wageni Mama Loveness na DJ Love ni mwanangu. Nina watoto wawili mapacha, majina yanafanana.
Big up sana.
DJ Love mwanangu, Loveness mwanangu pia wa kike, aka Mama Mkama Keki. Kwa mawasiliano 0684 000 15. Mawasiliano 0684 000 15. Vile vile keki inayotengeneza inaendana na kila jambo. Ninaanza hadi birthday ya kutungwa mimba. Unaweza ukaniita una birthday mke wako ana mimba, nikafanya keki kwa gharama za chini sana.
I say mtazamaji wa Genzi Online TV, MC, kuna kitu ambacho nimekipenda sana hapa na watazamaji nadhani wamefurahia sana.
Big up sana. Nakupata. Ndio.
Tukiangalia kwamba mke wako, yani ile mimba tu pa mtafute akutengenezea keki ya birthday ya kutungwa mimba.
Ndio. Pregnant mama. Keki.
Sasa sijui na ilikuwaje hapo. Haya bwana, tuendelee.
Tutakwenda kuiangalia YouTube.
Ndio jina natarajia na mtunga mimba atanipa jina gani? Maana ni upendo, tena na furaha kwa ajili ya kupata mimba. Vile vile birthday za kawaida, una shughuli nyumbani, jamani, mimi ni mama mtu mzima mwenzenu, mnanitambua, bei zinazungumzika hata bure pia. Karibuni tuzungumze.
Yes, mama anaweza kufadhili. Basi neno la mwisho mama yangu.
Neno la mwisho basi, nawaomba wanawake wenzangu, wa baba, tutunze vya kwetu, tusipende vya nje.
Asante kupendeza. Lakini nishauri kitu kimoja.
Ndio.
Wakati mama anatoa title, anatoa introduction kwa ajili ya wageni wetu, niombe ashikilie keki ili watu watakapokuwa wanamuona online waweze kujua shughuli ya mama huyu.
Yes.
Ndio hii hapa.
Tusaidie keki hapo.
Mama, kamata keki yako iweze kuuzika kwenye mitandao kama tunavyokwenda kimjini mjini. Beba ile yenye madvertise makubwa.
Asante sana.
Yeah.
Asa mtazamaji wa Genzi Online TV, baki hapo hapo, bado kuna vitu vinaendelea hapo ukumbini.
Ndio.
Na leo ni shoka babe maeneo ya hapa Nzera. Mama amekuja na keki yake, iko vizuri, imetengenezwa vizuri, safi sana.
Hivyo makofi na vigelegele. Mama, unaweza ukarudisha.
Naam.
Vile vile keki hii nimeiweka, nimebandika stika ya love, maana love ni upendo, keki ni upendo, keki ni utamu.
Ndio. Sawa sawa.
Keki inalenga nyumba. Keki inaimarisha ndoa. Nina imani mwanangu ataenda kufanya vizuri.
Inapendeza.
I say asante sana. Yaani mwanae ataenda kufanya vizuri vizuri. Keki ni tamu.
Keki ni tamu, inaunganisha upendo tena mazuri zaidi.
Inaunganisha upendo. Inafanya mambo mazuri. Ukikumbuka keki tu umekumbuka jina.
Ndio upendo.
Asante sana mama.
Basi wakati mama anaendelea kuondoka, tukumbuke kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 unasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake akamuumba mwanaume, pia akamuumba mwanamke. Mgeukie jirani yako mwambie mnafanana na Mungu. Inapendeza.
Kwa hiyo lazima mtu awe na mtu MC. Mtu lazima awe na mtu.
Lazima mtu awe na mtu.
Okay, sawa.
Inapendeza. Rudisha keki.
Tumebaki na nani? Hapa mbele nadhani tumebaki wawili pamoja na mwenyekiti.
Nafikiri unakuja wewe, ndipo tunaenda kwa mwenyekiti, tunamalizana naye.
Asante sana. Watazamaji wa Genzi Online TV. Hii ni Genzi Online TV unapotazama hapo, lakini hii ni Genzi Video Production. Inapatikana Kakubiro KB.
KB.
Ukihitaji kazi ambazo inazifanya, ina shoot video aina zote, kwaya, muziki ya aina yote, sherehe kama hizi, birthday, send off, ndoa, vyote inafanya. Lakini pia inajihusisha na upambaji, bado inatengeneza keki na UMC pia. Huduma ya stationery inapatikana ofisini. Kama unahitaji keki, umechoka, umekaa nyumbani, piga simu, kadi ya mwaliko itakufikia nyumbani. Yaani nataka unitengenezee kadi ya mialiko nzuri ya aina hii na hii ya shilingi kadhaa, bei yote, bei ni maelewano. Namba ya simu 07 47 36 73 58. WhatsApp 0763 87 46 21. Unaweza ukaingia hapo, lakini pia ingia katika YouTube yako, andika Genzi TV. Na watazamaji, endeleeni kubaki hapo hapo, bado kuna vitu vingi ambavyo vitaendelea baada ya hapa.
Asante, inapendeza. Hiyo ilikuwa ni shughuli ya producer kutoka KB tukizungumzia Kakubilo. Twende tukamwone mwenyekiti.
Huyu ndio mwenyekiti. Huyu ndio mwenyekiti. Karibu mwenyekiti kwa maneno machache.
Tumsifu Yesu Kristo. Mayaseba. Mimi ndo mwenyekiti wa hii sherehe. Kwa jina naitwa Bahati Kidula Makambi. Makambi ina maana tumekambika mpaka kesho asubuhi. Asante sana.
Sherehe ameifungua.
Asante, bado hajafungua sherehe. Tunaweza tukarudi. Shughuli ilikuwa ni introduction, kutambulisha. Na mimi najitambulisha mtu mzima, sio nusu. Mimi ni mtoto mmoja, bado nahitaji malezi ya wazazi. Nina umri wa miaka 13, bado niko chini sana, lakini pia nimebahatika kuwa na nafasi kama tatu. Kuanzia hapa kuja huku nina miaka 44, kuanzia hapa kuja huku nina 25. Makofi na vigelegele, inapendeza sana.
MC, sijajua unatokea wapi.
Ndio. Mimi natokea mikoa yote ya hapa Tanzania, namba zangu zote zinafahamika, hususan kwa mapisikali wana namba zangu wote. Jipigeni makofi kama mpo. Labda kwa ajili ya wakina mama ambao hawana namba zangu ni 0744 64 65 89. Unanipata. Kakubilo napatikana kwa wingi sana kama ofisi, lakini tunapatikana Geita, mkoa wa Geita, mtaa wa Rushanga, kishughuli zaidi. Tuko pamoja sana na vijana wengine tuko nao, vijana wa kambi hii tuko nao pale Geita, wanapata mafunzo ya UDJ, maana kijana huyu ameshafuzu, lakini kijana hajakueleza ameoa.
Hajaniambia.
Kijana una mke? Kuna piskali kakuelewa zaidi, utanifuata, nina namba yako nakupata.
Lakini MC, wababa wanaomba pia na wenyewe wapatie namba, umewapa wamama tu.
Namba yangu kwa baba huwa ni ngumu sana kwa sababu hawaendi leba. Alafu pili, kule zahanati hawana neti, kuna neti ya mama na mtoto, baba utajijua. Sasa ninaogopa kuwapa, hawana msaada kwangu. Asante sana, inapendeza.
Huyu ndio MC watazamaji wa Genzi Online TV, ndio MC wa sherehe ya siku ya leo ambaye anafanya mambo mazuri.
Kuja tunakwenda MC wa mkoa, MC wa mkoa, karibu sana.
MC wa mkoa. Kwa hiyo unaweza ukampata ukamtafuta kama jinsi alivyoeleza kwa namba zake ambazo amewapatia wakina mama ambao wanaweza wakamsaidia zaidi.
Lakini na mama yangu hapa, mama yangu mlezi, mama njoo, amefunga mkanda kama anataka kuingia kwenye uwanja wa ndege. Lakini pia mama huyu yuko vizuri, ni mpole mno kama moshi wa chapati, hana shida kabisa. Mama huyu ameweza.